Lakini hakufanikiwa.
But never proper.
Hofu.
Fear.
Leo ninatamani nikuambie jambo.
Today I desire to tell you one thing.
Kwa kuwa umeokoka, kwa kuwa umemfahamu Kristo,
Because you've given the life to Jesus, and I know you've got a cross of Jesus, fear not.
usiogope, usiogope, wewe ni mshindi.
Fear not. You are the victory.
Biblia inatuita ya kwamba sisi ni washindi, na anasema ni zaidi ya washindi.
The Bible tells us that we are conquerors, conquerors. And he said we are more than conquerors.
Maana yake ushindi uko upande wetu.
Simply means victory is on our side.
Hakuna la kutuyumbisha, hakuna la kuturudisha nyuma.
There's no one to shake you. There's nothing to draw us back.
Hata yatokee mawimbi, hata yatokee bahari, hata itokee milima, tutavuka kwa jina la Yesu, maana sisi ni washindi.
Let us a storm. It does not matter the ocean. Cross Because we are victors.
Haleluya, Kuna mahali nilikuwa nasoma Biblia
Hallelujah. The place I was reading the Bible,
nikagundua kuna wakati ambao
I discovered at the moment when
shetani alileta hofu kwa watu.
the devil brought fear to people.
Ninajaribu kumwangalia Ayubu.
I was trying to see Job.
Biblia inasema shetani wakati anazunguka
The Bible says when devil was surrounding,
akamuona Ayubu mahali, akamuona Dineo mahali, akamuona Welfare mahali, akamuona Damas mahali.
saw Job somewhere. I saw Dineo somewhere. He saw Welfare somewhere. He saw Damas somewhere.
Akasema, Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi?
And devil said, and God asked the devil, where are you coming from?
Shetani akasema nimetoka Pretoria.
And the devil said,
Nimetoka Johannesburg.
I'm coming from Johannesburg.
Nimetoka South Africa.
I'm coming from South Africa.
Mungu anamuuliza, umemuona mtumishi wangu Damas pale?
And God is asking, have you seen my saint?
Umemuona Raymond pale?
And did you see Raymond there?
Shetani akasema nimemuona.
And devil said, I've seen him.
Akasema umemuona anafanya nini?
And he said, what did you see?
Akamwambia nimemuona anakuabudu.
I've seen him worshiping you.
Nimemuona yuko kanisani.
I've seen him in the church.
Shetani anamwambia, Mungu anamwambia, aha, kwa sasa anasema anakuabudu
And devil saying he was worshiping you
kwa sababu ana gari, kwa sababu ana mke, kwa sababu ana nyumba, kwa sababu ana mali.
because he's got a car, because he's got a wife, because he's got a house, because he's got position.
Mungu akamwambia hapana, hawaniabudu kwa sababu hiyo.
Don't worship me.
Raymond hayupo hapo kwa sababu hiyo.
We are here.
Amani hayupo hapo kwa sababu hiyo.
Amani is not here
Ni kwa sababu amechagua kuniabudu.
because he has chosen to worship me.
Shetani akamwambia hapana, ni kwa sababu ya gari lake.
And devil said, no, it's because of his car.
Mungu akamwambia ninakuruhusu kayaguse maisha yake, halafu ukiagusa hayo maisha, ninataka uone kwamba niabudu kwa ajili ya vitu.
And God said, I've allowed go and touch his life. And when you touch that life, and I want you to see that he's worshiping. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani anakuja kwenye maisha ya mtu
The devil comes in somebody's life.
akaanza kuharibu uchumi,
He is there to destroy the financial.
akaua watoto wake, akaua biashara zake.
He killed the children. He can kill his business.
Biblia inasema alikuwa akitoka huyu, kabla hajamaliza kuongea mwingine anaingia, anasema kuna watoto wamefariki.
The Bible says, when it comes from this one, before he finishes, another one dies. He said there's a children
Yaani baada ya kutoka huyo, anakuja mwingine anasema ile gari uliyompa welfare imeharibika, haiwezi kunyanyuka tena.
after this one. Another one says, that car you gave it is damaged. It can never work anymore.
Ayubu anabaki namna alivyo,
And Job remained as he is.
lakini hakuogopa, aliendelea kumwabudu Mungu, aliendelea kuwa na ujasiri.
But Job feared not. He kept on worshiping God. He kept on being bold in Jesus.
Anamwambia mwanamke wake, usiwe kama wanawake wapumbavu, kwa sababu nilikuja uchi, nitarudi nikiwa hivyo, sina chochote cha kuniogopesha.
And the woman tell Job, don't be a foolish woman. Because I came naked, naked I shall go. Nothing to fear me.
Iwe ni dhiki, mimi nitamwabudu Bwana.
I will worship
Iwe ni njaa, nitamwabudu Bwana.
I shall worship.
Nitamwabudu Bwana.
I shall worship God.
Sitaogopa lolote, sitaogopa chochote, maana ninaye anitiaye nguvu.
I shall fear nothing. I shall fear nothing. Because I have one that strengthens me.
Ninasoma kwenye kitabu cha Luka, Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
I read in the book of Luke. The Bible says he can do all things in him. What is strengthening us?
11.
29:11.
Jeremiah 29 verse 11.
Haya, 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 haleluya.
And the Bible says, for I know the thought I have for you.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
29:11 pale
Jeremiah 29 verse 11.
anasema, kwa maana ninayajua mipango nilionayo kwa ajili yenu,
The Bible says, for I know the thought I have for you, says God.
asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha
It is a plan to prosper you and not to diminish you.
na wala si ya kuwadhuru. Ni mipango ya kuwapa tumaini
And the plan to give you hope
katika siku zijazo.
in the last days.
Mawazo ya Mungu sio sawa na ya wanadamu.
And the plan of God is not like the plan of man.
Kalenda ya Mungu sio sawa na ya wanadamu.
The calendar of God is not the human calendar.
Wanadamu wanaiona kesho,
The man sees tomorrow.
wanaweza wakaiona leo, na vile wanaiona leo
They can see today. And how they see today, they can predict it tomorrow.
wakaitabiria kesho yako. Lakini Mungu anao mpango mzima kwa ajili ya maisha yako.
But God has a complete for your life.
Haijalishi wanadamu wamesema nini, Mungu anaijua kesho yako.
It does not matter how God knows your tomorrow.
Haijalishi wamekuona namna gani, kesho yako ni kubwa.
It does not matter how they perceive you. But your tomorrow is better.
Wanakuona leo, wanakudharau leo, lakini ukisimama usiogope, uambie kesho yangu inakuja.
They see you today. They can undermine you today. But when you stand, fear not. Tell them my tomorrow is coming.
Ngoja nikwambie jambo.
I want to tell you something.
Nilikuwa na tafakari leo asubuhi.
I was meditating this morning.
Jana asubuhi tulikuwa na wazee wetu,
Yesterday we had our parents.
lakini leo sijawaona.
But this morning I didn't see them.
Nimesikia sauti ya voice note.
I heard the voice note.
Kwa nini? Kwa sababu jana nilikuwa nao, lakini kwa muda wa masaa
It's simply because yesterday I was with them. But in the temporary time, I'm not with them.
siko nao tena. Wako na watu wengine Tanzania leo.
They were with other people in Tanzania.
Nikagundua ya kwamba majira huja na majira huondoka.
I discovered that the times come, times go.
Wakati wa mateso ukiwepo, wakati wa furaha unakuja, wakati wa kicheko unakuja.
Time of time to the time of laughter.
Huu ni wakati wa muda kidogo. Yeye wakupe wakati, waambie wakupe muda, waambie wakupe muda.
There is a time. Tell them to give you time. Tell them to give you time.
Kuna ushindi unakuja.
Victory is coming.
Usiogope kwa jina la Yesu.
Fear not in Jesus' name.
Usiogope kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
Usiogope kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
Ninawapenda sana.
I love you so much.
Ninawapenda sana.
I love you so much.
Mungu aliye mbinguni anawapenda zaidi.
God in heaven loves you.
Anawawazia mawazo yaliyo mema.
He made a good plan for you.
Unaweza nieleza shida yako
You can tell me your problems.
nikachoka kukusaidia,
And I can get tired to help.
kwa sababu kila siku unanieleza shida,
Because you always have the problems.
lakini yupo ambaye hachoki kutusaidia.
There is you. I never get tired to help you.
Ninampenda mwanaume Yesu kwa sababu ya kutupenda tukiwa wazima.
I love this man Jesus. Once he loved us,
Anasema alitupenda na udhaifu wetu, na kwenye udhaifu ndipo anapokupenda.
he loved us with our weakness. In the weaknesses of
Yesu ni wa ajabu sana.
God is so amazing.
Kwenye madhaifu ndipo anakukumbatia, kwenye shida ndipo anakusogelea.
In weaknesses so he troubles us so near.
Usimwache Yesu rafiki yangu, usimwache Yesu ndugu yangu, usimwache Yesu rafiki yangu, usimwache Yesu.
Never leave Jesus, brother. Jesus. Never leave Jesus.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah.
Rafiki yangu mpendwa,
My beloved friend,
usimwache Yesu, usiogope kwenye mapito unayopita,
don't leave Jesus. Fear not. In trial that you're passing through, know that there's tomorrow.
jua kuna kesho yako. Ulikuwepo jana, unaishi leo.
You were here yesterday, living today.
Mtumaini Bwana kwa tumaini lijalo,
Put your hope in tomorrow's hope.
kwa sababu kuna jambo jipya linatokea, kuna jambo jipya linafanyika,
Because there's something new God is. There's something new God is doing for you.
kuna jambo jipya linatengenezwa.
There's something God is preparing for you.
Adui anapokaa kikao kwa ajili ya maisha yako
When your enemy having a meeting for you to destroy your life, heaven is sitting for you.
ili aharibu maisha yako, mbingu inakaa kikao kwa ajili yako. Wanaangalia namna gani watamtetea dada fulani,
And they see who can The hour is
wala hakuna ukame utakalolinyausa tawi lake.
there is no drought can dry the
Utastawi kwa jina la Yesu.
You shall
Ndoa yako istawi kwa jina la Yesu.
Marriage shall flourish in Jesus' name.
Biashara yako istawi kwa jina la Yesu.
Business shall flourish in Jesus' name.
Kazini kwako ustawi kwa jina la Yesu.
Blessing shall flourish in Jesus'
Na Mungu wa mbinguni awabariki sana.